Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, comment na kushare kwa habari zetu zinazokufikia kila baada ya muda fulani ambao tumekuwa hatulali kwa ajili yako. Naam, katika habari, baada ya kuperuzi mitandao mingi duniani na tumekutana na habari ambayo kiukweli ni breaking news hasa kwa soka la Tanzania zinazomhusu kiungo namba moja tuseme Tanzania, kiungo asiye na majivuno mengi ila kazi yake inaonekana uwanjani, na huu tunazungumzia kiungo wa Simba Jonas Mkude ambaye amekuwa ndiye muhimili katika soka la kibongo, hasa ikipelekea klabu ya soka ya Simba kuipeleka hatua robo fainali. Kiungo huyu ameweza kuwa kwenye rada nyingi za timu za kimataifa hasa za bara la Afrika, na kwa tetesi tulizozisikia kupitia mitandao ya kijamii mingi na mitandao mbalimbali kama Goal Sport na mtandao maarufu wa Afrika Kusini wa Goal Sport umeeleza kwamba Jonas Mkude, kiungo Jonas Mkude ameingia katika rada za Mamelodi Sundowns. Kama mnavyokumbuka, Mamelodi Sundowns ndio timu ambayo imeweza kufanya matokeo yasiyoelezeka, yani kupindua meza ambayo imewafanyia ndivyo sivyo klabu ya Al Ahly kutoka Misri. Yani Mamelodi Sundowns imeweza kuibuka na ushindi hivi karibuni katika hatua ya robo fainali wa goli 5 bila majibu na kupelekea kilio chenye majuto yasiyomithilika kwa klabu ya Al Ahly ya Egypt. Naam, klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ambayo inacheza katika ligi kuu, yani tunazungumzia PSL ya Afrika Kusini, na tangu ianzishwe mwaka 1970 imeweza kukusanya vikombe 8 vya PSL, na pia mwaka 2016 ndio waliibuka mabingwa wa CAF, yani CAF Champions League, na mwaka huo huo 2016 waliibuka ndio timu bora kuliko zote katika ukanda wa Afrika. Na Mamelodi Sundowns ambao wanacheza wachezaji maarufu kama golikipa Dennis Onyango, wengi tunamkumbuka Mganda huyu, pia Phakamani Mahlambi ambao ndio midfielder wao, wana manager ambaye ni Pitso Mosimane ameweza kuangalia kiwango cha Jonas Mkude wa Tanzania na kuvutiwa nayo na kumweka katika rada zake ambazo sasa wanafikiria jinsi gani wanaweza kuingia makubaliano na klabu ya Simba ili kuweza kuingia ku make deal na kumfanya Jonas Mkude kama ikiwezekana aweze kucheza katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns inayoshiriki ligi kuu ya PSL nchini Afrika Kusini. Manager inasadikika pia taarifa zimeweza kumfikia mmiliki wa timu hiyo ambaye anaitwa Patrice Motsepe, na ameweza kukubaliana na kutuma watu wake kufuatilia na kuhakikisha kwamba wanaweka dili mezani na kuweza kufuatilia nini kinatakiwa uhamisho na dau la kiungo huyo wa klabu ya Simba. Hapa inachosubiriwa ni wamiliki wa Simba Mo Dewji na benchi lake la ufundi kukubaliana kama wanaweza kumuuza mchezaji huyo acheze katika soka la Afrika Kusini.